Hivi mitaa kweli utapata mgahawa mzuri, manake unajua migahawa mingine inakuwa kama vile ni ya watu wasioeleweka eleweka. Umgahawa.
Karibuni.
Asante, habari?
Salama kwema.
Kwema. Vipi, kuna chakula hapa?
Chakula kipo.
Kuna nini na nini?
Kuna wali nyama, wali samaki, wali maharage.
Sasa kuna joto vipi? Kuna sehemu nyingine tofauti na humu ndani?
Ya, ipo. Huku nyuma huku.
Ah, huku nyuma huku.
Eh.
Haya basi sawa. Sasa mke wangu. Sio basi chakula au?
Dada, ngoja niende nikawasikilize.
Basi tangulia basi wakae. Haya.
Haya poa.
Ah, karudi mwenyewe. Karibu dada.
Ah, asante. Wali samaki shilingi ngapi?
2500.
Na wali nyama?
2500 hiyo hiyo.
Okay, sawa. Nilikuwa nakuomba mara moja tuongee.
Sawa, haina shida. Toka pale. Haina shida.
Sasa sikia. Kuna mchongo hapa.
Mchongo gani?
Kuna kitu naomba unisaidie. Kule nyuma unavyoleta zile sahani mbili za wali zile, kwenye sahani ya yule baba kuna dawa nakupa mwekee.
Unasemaje?
Usipayuke sasa.
Ah, hamna dada. Mimi siwezi.
Sikiliza basi, nakupa hela na endapo hilo zoezi likifanikiwa na kuhakikishia nitakurudia, sawa? Shika 30,000 kwanza hii hapa. Yaani shika. Hakikisha unakuwa makini mtu akuone, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo ukileta pale uzitofautishe. Ujue kabisa unavyoniletea hatajua, sawa?
Sawa, usijali.
Lakini jiamini sasa, si unaogopa kama hivyo, ili tukio kubwa juu. Sawa?
Haina shida dada.
Hapo.
Dada, naomba sahani mbili za wali.
Mbona chakula hujaleta?
Anakuja nacho dada.
Ah, okay. Ah, maana na njaa sana unajua mke wangu.
Wewe tena. Unajua asubuhi kula vizuri.
Ah, sema wale wafanyakazi wa pale halmashauri wametukalisha muda mrefu.
Jali analeta chakula.
Umeagiza chakula gani?
Wali nyama.
Hapo umepatia.
Najua upendi chakula.
Ah.
Tena ukiwa na njaa unasumbua.
Mamangu na njaa unajua?
Sasa si analeta jamani.
Karibuni wateja wangu.
Asante sana.
Asante.
Nyama zenyewe umeweka nyama mbili mamangu.
Hiki ndo cha kwangu.
Hamna. Zinatoshea hiki cha kwako? Cha shemeji.
Haya, sawa.
Haya, furahieni chakula jamani.
Haya, asante.
Asante.
Dada karembo kweli yani. Unajua wafanyakazi wa hoteli kama hivi watakiwa wawe wasafi.
Kweli mwelevu.
Ah, kasafi.
Kula basi.
Ila hapa ningepata soda mke wangu.
Na soda.
Ingekuwa unyama sana.
Ah, kula kwanza. Hivi una akili wewe? Eh. Una akili huoni? Hujiona kwa hiki chakula? Hizo bangi zako kwa nini usivutie huko unakuja kuvutia huko? Una adabu wewe. Toka kwanza, toka toka toka.
Ndio hivyo unajielewa kweli wewe? Unajitambua kwamba njia yote ilikuwa huoni?
Samahani brother, nimejikwaa hapo.
Jamani. Mwangu hebu mtoe kwanza nikakuagizie chakula kingine.
Hebu ondoka bwana.
Toka.
Ondoka bwana, vipi wewe unakuwa kaika vile kutumia akili mwanangu? Sepa bwana.
Sikiliza brother.
Nini bwana, hebu bwana.
Ngoja kwanza brother.
Sepa bwana, sepa.
Sikiliza brother, mimi nisikilize kwanza brother.
Nini?
Unasikia kaka? Sikia. Unaona mke wako, sije mke wako, sije demu wako, ana dhamira nzuri na wewe. Hem, sogea hapa mimi nikutoe.
Kwa nini?
Sikia.
Mimi hicho chakula mimi nimemwaga kwa makusudi. Sio kwamba bahati mbaya wala nini. Mimi nimekaa pale, mimi nashuhudia, nimeshuhudia mchongo mzima. Poa, hiki chakula hiki mimi sikufichi, kuna kitu ameweka. Na kama uamini, mimi ushahidi ninao, naweza kukuonyesha sasa hivi.
Ndio hapo ndio nataka hapo ndio nataka nimwambie.
Sema nini?
Hebu ngoja. Si mke wangu huyu.
Ngoja kwanza. Sikiliza. Hapo tunaweza tukafuma. Wewe cha kufanya wewe fungua Bluetooth mimi nikutumie hapo.
Mbona haya mapya tena? Wewe kubali hapa. Unajua mimi nilikuwa kama muuni fulani kumbe mwanangu.
Ah, fresh. Sikia.
Mwanangu.
Kuwa makini sana na mtu wako mwana. Baadaye.
Okay, asante. Nipianza afande. Afande Kibua hapa. Je, afande Kibua hapa. Patikana. Pokea basi Kibua.
Halo?
Afande Kibua.
Naam, niambie.
Upo kituoni hapo?
Ndio kaka, niambie.
Okay, sasa sikia.
Ndio.
Kuna issue kidogo ambayo imetokea hapa mimi sijaielewa.
Kitu gani?
Nilikuwa naomba msaada wako kidogo uweze kufika hapa sheri maili moja hapa kwenye mgahawa wa mama fulani hivi, huyu mama huyu shabiki wa Simba huyu.
Ndio, nampata.
Sasa kwa sababu kuna picha ambayo nimetumia hapa na kijana, picha mjongeo, nilikuwa sijaielewa. Kwa hiyo naomba uje unisaidie kwa sababu inaonekana huyu mwanamke niliye naye haitaki kuniwekea sumu kwenye chakula ili niweze kufa.
Ni picha gani?
Ngoja nitakutumia WhatsApp sasa hivi. Nikitoka hapa nakutumia WhatsApp ili uione vizuri kwa umakini.
Na basi fanya hivi.
Nahitaji msaada wako sana kwa sasa hivi kaka.
Sawa, usiwazi kaka.
Haya, asante.
Wapo.
Haya, poa. Mbavu kabisa huyu.
Kumbe ndo alivyomwaga jamani.
Yaani mshenzi kweli yule kaka kanikera baby.
Naam.
Kaa ule.
Unajua baby, sijapenda kabisa hii tabia. Unajua watu kama vile wana nani?
Kula.
Ngoja kwanza, ngoja nikanaye kwanza. Unajua nimechafuka sana mikono.
Baby, si unakula na kijiko jamani. Umesema una njaa mwenyewe ulikuwa unalalamika.
Ah, huyo bana nimemgusa mikono kwa hiyo nikawa vile nanuka sijui bangi, nanuka sigara sijui nini. Nakuja chapu tuna mwani kanawe mke wangu.
Haya poa.
I love you.
Sasa sikiliza. Pale umeweka juju, hebu ongezea ongezea kidogo ili angalau asichukue muda mrefu.
Da.
Akila tu hata kijiko kimoja tu mkate. Nimemchoka kweli kaka ni babangu.
Ina maana ndo umemchoka kiasi hiko kweli?
Ah, nimemchoka mimi, sitamani nataka kumuona. Nataka tu hela zake.
Sawa, mimi nafanya kama ulivyoniagiza.
Wala usijali, mimi nitakuongezea hela. Tutakutana tena baada ya hapo, wala usijali, sawa?
Pande. Karibu.
Rudi. Uko chini ya ulinzi.
Jamani, kwani kuna shida gani? Mbona mimi sielewi?
Kwani kafanya nini?
Kaa kimya wewe, unaongea nini? Kwa majina naitwa Afande Kibua, natokea kituo cha kati. Upo chini ya ulinzi kwa ajili ya mahojiano.
Chini ya ulinzi? Kwa sababu zipi? Mumangu, hebu uelekeze. Mimi sio mhudumu hapa, mimi nimekuja kula chakula tu.
Wewe na wewe. Unaweza ukaniambia chakula mliweka kitu gani?
Kitu gani?
Hatujaweka chochote.
Sawa. Kama mjaweka chochote, kuleni chakula.
Kula. Kula chakula.
Kula chakula.
Kula.
Sasa nakula siri sasa siri. Siri ndio siri.
Unafuta ushahidi?
Ushahidi wa nini?
Wewe ni muuaji.
Muuaji? Nimemuua nani mimi?
Kaa kimya wewe, unaongea nini? Unaweza kuniambia ni nani?
Nakupa hela na endapo hilo zoezi likifanikiwa na kuhakikishia nitakurudia, sawa? Shika 30,000 kwanza hii hapa. Yaani shika. Hakikisha unakuwa makini mtu akuone, sawa?
Sawa.
Ulifanya kitu gani hapa?
Huyu ni nani? Sio wewe?
Ah ah.
Mimi sio mimi.
Ni nani?
Ni huyu mimi kusema kweli mimi hapa ni mfanyakazi tu.
Yaani sikili.
Huyu dada alinifuata akaniambia kwamba nikutilie sumu kwenye chakula.
Aha.
Alinilipa.
We koma.
Amekupa shilingi ngapi?
Koma.
Alinipa hela yenyewe hata sijaitoa hii hapa.
Wewe dada, mimi nimekupa hela saa ngapi na nimekupa sumu saa ngapi?
Afande, umeona?
Kaa kimya wewe, unaongea nini?
Sasa sikiza, Skola.
Eh?
Hivi mke wangu, mimi nimekosea nini mke wangu?
Hawa wataenda kueleza kituoni.
Hapana, hapana, mimi sijakosa.
Amka.
Mume wangu sikiliza, sio sumu hiyo mume wangu, kweli nilishe tu, mama alinipa.
Skola. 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 Okay, afande. Hivi Skola, nikupe nini kwenye maisha yangu uweze kulizika? Ni mangapi nimefanya kwako lakini bado huoni thamani ya uwepo wangu kwenye maisha yako Skola. Mwanamke niliyekupenda, nilikuthamini. Leo unadai kunipa sumu. Tumetoka wote halmashauri kuandika hati ya nyumba kwa jina lako.
Mume wangu sio sumu ile.
Kwa umeona haitoshi.
Kweli tena mume wangu mimi sijaweka ile, sio sumu mume wangu, nilipewa tu ni dawa.
Taenda kuongea vizuri kituoni.
Kwa nini umekimwaga? Afande, afande.
Amka, amka.
Wafunge hapo.
Fanya kazi yako.
Lakini we dada, unanirudisha kijijini mimi we dada, umeona sasa?
Mume wangu sikiliza. Mume wangu sikiliza basi, unavyonifanyia hivi sio mume wangu, unanidhalilisha mimi.
Nakuzalisha wapi? Oh, unataka kuniua wewe ndio unataka mimi nikuzalishe?
Kaa kimya, tamaa zimekuponza.
Mimi sijakuua mume wangu, ile sio sumu kweli tena sio sumu mume wangu, usinifanyie hivyo.
Twende. Ongoza njia.
Wewe mkajibu mbele ya sheria huko, mkajibu.
Wai, sasa usinipige hivyo.
Tembea wewe, unaogopa nini wewe? Afande, washike washike.
Bosi, mimi kuna nanisubiri.
Tamaa zako zimekuponza, si ndivyo? Tembea! Unaogopa nini?
Kwani afande, nataka kuongea na mume wangu kidogo
Afande kafanyaje?
Mimi
afande.
Tembea wewe.
kazini natakiwa nikafanye kazi.